Leo sio umekuja tena na yale mambo yako leo.
Ah, nilijua mwanangu nije na yale mambo sio kweli. Fanya hivyo mwanangu, nipatie maji kwanza. Da? Maana kiu sio kitoto.
Unataka maji?
Mbona kama uko sawa mwanangu? Yaani ninavyozungumza unaona kama unashangaa. Naomba maji, nipatie maji ya kunywa.
Bana Devi. Acha drama zako. Yaani acha drama zako. Mimi wewe nakujua vizuri. Sasa nisikilize. Leo una kitu kipya baba, kinaitwa Jobo. Yaani mimi na imani ukikipiga hicho leo baba utafurahi sana. Yaani kitakufundisha handas wanasemaga, yani unafikia kwenye ile piki ambayo unaitaka ile. Ile piki yako ya kucheza na watoto ile. Si unajua mwenyewe ushajitoa akili babangu.
Bosi, mimi na wewe utatu tumeanza lini sasa? Hebu fanya hivyo, nipatie maji. Amini, mimi ndo nakwambia naomba maji. Sasa kwa ajili ya hivyo vitu unavyovifikiria.
Kwa maji na uyabalize.
Mgosingwa. Fanya hivyo mwanangu, nakusubiri hapa. Ah, ndo nilikuwa nataka mwanangu. Maana mimi sasa hivi nimeacha pombe. Na yale maneno uliyozungumza siku ile yameniingia na yamefanya mimi niache pombe leo hii.
Hivi unamaanisha unachoniambia?
Wewe mwanangu, ndio maana siwezi kudanganya. Kiukweli pombe nimeacha kabisa.
Juu Devi ya maisha rafiki yangu. Isiyo unaniambia hapa afu baada ya siku mbili unarudi hapo unaanza kuniambia mambo mimi tutagombana Devi.
Ah. Amini mwanangu Mgosi. Sio unaona hata kodi za jana nilizopiga leo, eh? Wewe mwenyewe unaelewa nikija na kodi zangu nini nahitaji.
Yaani tu mwanangu labda nikwambie, yani katika kitu kizuri, yani toka siku yangu nzima ya leo, yani toka asubuhi mpaka mida hii hakuna taarifa nzuri kama hii yani ilionifurahisha leo.
Sikia ndugu yangu. Simwani nilivyokusurprise. Sio hili tu. Mengi yatakuja na utashangaa mwenyewe. Acha nikuache.
Sasa nakwambiaje? Mimi haya maji nalipa.
Aja!
Maji nafanya nini baba?
Utafilisika?
Baba mimi na sio kiivo bana. Maji nalipa baba.
Basi ndugu yangu, kama umeamua kunibariki kitu cha maji cha leo. Ah, nadhani mambo yote yataenda sawa ndugu yangu.
Au sio?
Safi. Sasa mimi ngoja niingie basi.
Basi hamna noma. Fresh.
Baadaye nikitoka nitapitia hivi.
Hamna noma ndugu yangu.
Poa. Ah, Mgosingwa.
Wa.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo.
Hivi Robi, unakumbuka ulivyokuja hapa ukaniambia una shida na unaomba nikuombee kazi kwa bosi?
Ndio, nakumbuka dada. Kwani kuna shida?
Shida bado haijatokea, ila wewe unaforce itokee.
Kivipi?
Nilikubali kukupokea na kukuombea kazi kwa sababu uliniambia una shida, lakini mambo unayoyafanya nadhani umesahau kilichokuleta humu ndani. Na nikupe taarifa, ili ni onyo la mwisho. Ukijaribu kwenda kinyume na masharti ya humu ndani utakuwa umetuaga.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo, nilichambulia maumivu, maumivu. Natamani hata wajue nayopitia, ili wasinishangae ninapolia, ila nawaza ni nani wa kumwambia, maana kila mtu ana yake na naumia pia. Iko wapi furaha yangu? Kafara ya mwisho, kafara. Natafuta amani yangu,
Wasomi wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda na maisha yetu sisi wanadamu ndivyo yanavyozidi kupungua. Hivyo ni muda sana toka wazazi wetu wafariki, lakini uzuri wake tunaishi kwa upendo.
Yeah. Uko sahihi kabisa brother. Nikiangalia mazingira haya, maskini wamelala wenyewe. Nimemisi sana baba, vituko vyake, ukorofi, ya kufokee. Kweli kila nafsi itaonja umauti.
Ni bora hata nyie mnapata muda wa kuwakumbuka, mnapata muda wa kuwamisi kama hivyo. Yaani mimi sikufanikiwa kuwa nao karibu na kutokana na swala la shule.
Natamani hata ningewaona wakwe zangu.
Sisi tupo mamangu. Sawa, ukiniona mimi kama umemwona mkweo. Ukiwaona kama umemwona mama mkwe.
Tupo kwa ajili yako.
Ah, jamani. Tuondokeni.
Kaka huyo.
Niambie dada.
Safi tu, kwema.
Fresh. Naona unafanya usafi hapa kidogo.
Nasikia leo ulienda dukani kwa mgosi.
Ndio nilienda. Bibi, kuna ubaya kwani?
Hamna ubaya. Itakuwaje kitu kibaya jamani, wakati nimesikia jambo jema. Nasikia kakaangu umeacha pombe.
Ya, nimeamua kuacha pombe ili maisha mengine yaendelee.
Jambo zuri. Kiukweli mimi mwenyewe nakuombea baki kwenye msimamo wako huo huo. Basi unajua tena pombe ndo adui wa maendeleo. Nafikiri ungekuwa haunywi ama pombe yako hayo, sasa hivi tungekuwa wapi kimaendeleo? Eh? Hapo naamini sasa hivi na mawifi nitaletewa.
Ndio unachokiwaza. Yaani mimi nitoke huko nimchukue mke wangu nimlete hapa ili umfanyishe kazi, si ndio?
Kwa hiyo unaona mimi ninavyofanya usafi hapa kila siku peke yangu, si ndio?
Sasa si dada mwenye nyumba hapa jamani, au nani mkubwa hapa nyumbani?
Hata kama. Kwa hiyo unaona hasara kabisa mkeo kuja hapa kufanya usafi. Sasa nikwambie tu, kuanzia leo tunaweka zamu. Upo? Kama mimi siku tatu na wewe siku tatu. Ukishapata uchungu utaniletea mke hapa awe anafanya usafi.
Tuachane na bwana, mimi njaa inaniuma kwanza.
Kwa hiyo unaona mimi ninavyofanya hapa kila siku, si ndio?
Kwani huyu dada wa nyumbani hapa ni nani?
Sasa sikia, sasa hivi tunawekeana zamu. Upo? Si unaona sana mkeo kuja kufagia hapa? Zamu inakuhusu. Siku tatu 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 tatu, ukiona uchungu mwenye utamleta hapa.
Ah, nawe fanya ulete shemeji hiyo, maana unazeeka, tangalia nywele sasa hivi hivyo. Kama sijui umetoka kufanya nini bwana. Na wewe.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo, nilichambulia maumivu maumivu, natamani hata wajue nayopitia, ili wasinishangae ninapolia.
Shemeji, shemeji.
Shemeji yako nani? Na kwa nini unaniita shemeji?
Huyu kaka kama nishawahi kumuona.
Usijali. Ipo siku utanijua. Vipi?
Mimba imeharibika, si ndio?
Umejuaje? Amejuaje kitu kama hicho? Au umemwambia mtu?
Wifi, utakuwa tu unanionea bure. Sasa mimi nimemwambia nani?
Ah. Basi achana naye, twende ukapumzike.
Naamini huu ni wakati sahihi. Najua nini kinaenda kutokea. Na kuombea rafiki yangu pumzika kwa amani. Acha wa kukufuata akufuate ili kumaliza tatizo.
Naamini huu ni wakati sahihi wa kumalizana na nyinyi, maana nimeshamaliza sadaka yangu ya mwisho.
Nilidhani ni dawa upendo ungenitibu majeraha ya nyuma, nikaupa nafasi moyo, nilichambulia maumivu, maumivu